Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo hapa kuna kitu kimoja, kuna nataka nitengeneze nani mbili kwa wakati mmoja. Kwanza kuhusiana na Zora Network. Zora Network muda si mrefu watatoa nani coin yao. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kama vile tulivyofanya kipindi kile kwenye scroll, lakini hii ni mainnet, haipo kwenye nani. Hii ni Zora Network, ipo kwenye mainnet. Kwa kikubwa hapa unatakiwa connect wallet yako kama hivyo. MetaMask, kwa wale wote wageni wanajua jinsi tunavyofanya hivi. Unaweza ukaifanya hata kwenye simu, sio lazima kwenye kompyuta. Kwa hiyo kwenye simu tunajua jinsi gani ya kufungua. Na mimi na amount hizo hapo za sawa, umeconnect kama hivi, which is a good thing. Sasa unachotakiwa hapa kukifanya ni kufanya bridge. Kubridge inamaanisha tunaweza tukadeposit kutoka huku kwenda kwenye Zora Network. Kinachofanyika ni hivi. Coin yoyote ambayo utakayo bridge hapa, kinachotokea ni kwamba ile hela ukiipeleka kule inabaki kule. Na hisi inabidi tuelewane hapo. Ukipeleka kule inabaki kule. Kwa mfano hapa hii, ngoja kwanza niangalie hapa ni kiasi gani ambacho kipo. Ni kama dola 4.12. Hii transaction yote na kila kitu yenyewe inagharimu dola 8. Kwa hiyo unatakiwa uwe na dola 8. Mimi na dola 4. Kwa hiyo nitafanya kama mfano and then wewe hivyo vitu vingine utakuja kuvifanya wewe. Kwa hiyo hapa nitakachofanya nitatoa 0.00 kama 1 hivi. 1 itatosha. Maana itakuwa ni kama dola 2. Okay, basi nitatoa 0.000 tena 5. Kwa hiyo nitafanya ni 0 deposit ni hapa juu. Kwa hiyo nitaandika 0 point, umeona? Nitaandika 0 3 1 2 3 and then 5. Sawa? Nita bridge. Kwa hiyo niki bridge utaangalia watanikata kiasi gani. Hebu ngoja tu bridge, inakuwa kama dola 2 hivi. Ngoja tuangalie tu bridge tunapata kitu. Inanikata kiasi gani? Umeona? Sasa kwa kuwa muda huu ninaofanya ni mchana, alafu ni siku ya kawaida, sio weekend. Umeona? Gas fee inakuwa hii hapa kubwa. Inakuwa almost dola 5, lakini kule ilikuwa ni kama dola 2. Mimi nina dola 2, kwa hata dola 5 sijafika, ndio maana hapa ina nini. Kwa hiyo uta confirm. Katika vile vitu vikubwa ambavyo tulikuwa tunaongea na watu wengine wote wale, jamani, hii ndio nilikuwa ninasema siku za kawaida gas fee huwa ni kubwa mno. Kwa hiyo it's crazy. Unachotakiwa kufanya kusubiria siku ya weekend, mfano Jumapili kuanzia asubuhi. Kama utaamka saa 10 alfajiri, haya, saa 11, haya, saa 12, haya, mpaka saa 3 saa 4, gas fees zinakuwa ndogo sana. Kwa hiyo kisha bridge ikishaenda huku inakuwa kwenye network ya Zora. Ili uweze kunani hii network ya Zora. Kwa hiyo kinachotokea kwamba ukishaingiza itakuwa imeingia hapa. Hii inabidi tufanye reject. Itakuwa imeingia huku, lakini itakuwa sio kwenye network hii. Itakuwa ni Ethereum hiyo, kama ni linear vile. Utakuwa kwenye Zora. Kwa mfano, itakuwa kwenye Zora. Kwa hiyo kitakachotokea, wewe utakuja kwenye withdraw hapa. Umeona? Ukiwa kwenye withdraw, mimi network ya Zora sina. Umeona? Nikisema switch network inaji-add hapa, nita add. Umeona? Tuna add network yetu. Haina shida. Kwa hiyo tuta add, tuta approve, switch to Zora. Okay, ime switch. Ime switch kwenda kwenye Zora. Hizi ni Ethereum ambazo si mimi sina hizi Ethereum. Kwa hiyo nime switch kwenda kwenye Zora. Okay, ngoja nikate kwa sababu kutushaingiza. Niende haraka haraka. Kwa hiyo nime switch kwenda kwenye Zora. Kwa hiyo hii hapa ni Zora, umeona? Hii ni Zora, hii Zora mainnet. Kwa hiyo hapa ndo nitakuwa nani zangu. Kwa hiyo withdraw nitakachofanya nitaongeza tena, nitaweka tena kwa mfano kama hii 0.005 and then nita click withdraw. Umeona? Nikisha click withdraw, hizi nani zote hizi I understand nini, initiate withdraw. Umeona? Confirm wallet. Kwa nita click withdraw. Nikiclick withdraw tu hizi hela zangu zitatoka huku zitarudi wapi? Zitarudi kule kwenye nini? Kwenye withdraw this Ethereum from Zora network to Ethereum. Lakini mimi sina Ethereum, unajua. Kwa hapa ndio maana inanionyesha negative kwamba sina hiyo pesa. Itarudi kule kwenye Ethereum. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni transaction moja. Kwa hiyo kama airdrop zikitoka, una uwezo wa kupata nani? Unaweza kupata airdrop kulingana na ile transaction yako wewe ambayo umefanya. Na hisi tunaelewana guys. Una uwezo wa kupata nani kutokana na, kwa hiyo itatoka huku kwenye Zora itarudi huku kwenye main Ethereum. Hiko ndio kitu ambacho unatakiwa kufanya. Stage ya pili, Unakuja kuja kunini? Kuja ku withdraw, kuja kunani hii NFT. Ngoja tuicheki hapa. Hiyo ndio hatua ya pili. Kwa hapa ni video mbili kwa video moja. Natengeneza hii, natengeneza na video nyingine ya kuchukua handle ya Ethereum kutoka nani? Back. Kwa hiyo hii mimi nipo kwenye network ya Zora. Umeona? Kwa hiyo gas fee yake ni 0.007. Zora mint fee. Kwa hiyo hapo uta add unahitaji ngapi? Labda moja. Kwa mfano kama hapa nimesema moja, hapa mbili, hapa moja. Kwa hiyo hiyo umeona. Balance ni 0.002. In addition funded, you need to bridge at least 0.001 Ethereum to Zora to proceed. We recommend a minimum of 0.01 Ethereum. Kwa hiyo hiyo ndio minimum ambayo inatakiwa. Ndio kwa wale watu ambao tunajua kipindi kile tulikuwa tunafanya hivi vitu ni hivi. Kama ile dola 100 yako ambayo unayo inakuwa katika mfumo wa Ethereum. Kwa hiyo yenyewe itakuwa unaihamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio kama mtaji wako. Sawa? Ndio kama mtaji wako ambao ndio huo ambao tunafanikiwa. Kwa hiyo mimi siwezi hapa. Kwa hiyo kama ukisha bridge huku, ukija hapa kwenye hii unakuwa upo katika network ya Zora. Umeona eh? Una uwezo wa kuminti hiyo NFT yako. Ukiminti hiyo NFT, point nazo zinaongezeka. Utakuja tena, utachukua tena nani yako, utakuja kuibridge kuileta kwenye nini? Kwenye hii Optimism. Na guys, kwa wale wote ambao tunajuana, msiwe mna nani kwenye kuminti. Kwa hiyo hii hapa price yake ni 0.0049, ndio hii ili dude ili kuja kuliminti. Umeona? Kwa niambia ni correct 0.009. Siwezi correct, umeona? Okay. Kwa hiyo kuna watu wamesha iminti. Mimi hapa siwezi kuinini kwa sababu hapa inabidi nibadilike, nitoke huko niingie kwenye sio kwenye Ethereum tu, ila kwenda kwenye Optimism. Hii ni Optimism hii. Unaona? Hii ni Optimism. Na ndio maana ukiona nikiclick hapa haiwezi kitu hapa, lazima itaniambia ni change, umeona? Niingie kwenye nini? Niingie kwenye Optimism. Sawa guys? Kwa nikiwa kwenye Optimism hapa inakuwa kama hivi. Yes, this one here balance is too slow. Kwa nini? Is too low. Kwa nini? Kwa sababu mimi sina balance yoyote kwenye nani ya Optimism. Kwa hapa hiyo kwenye Optimism nayo inabidi utoe coin kutoka kwenye Ethereum ulete kwenye Optimism, kwa sababu Optimism ni layer 2. Na sisi tumeshaelewana hapa. Jinsi ya kufanya hivi ni very easy and very simple. Hapa tuna kitu chetu kile ambacho kinaitwa layer swap, ni hii hapa. Guys, nafundisha hivi kila mtu aweze kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Umeona hii layer swap? Kuna video nyingi nilishafanya. Kwa mfano kama hapa hizi from wapi, unatokea wapi? Hizi ni exchange. Hizi unazoziona hapa ni exchange. Lakini vile vile unao uwezo wa kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye sio kwenye exchange, unao uwezo wa kutoka kwenye wallet zako. Kwa hiyo na vile vile amount ambazo utaziweka hapa lazima uzipunguze, uangalie na ile gas fee ambayo utakuja kukatwa. Ndio hii issue inaenda hivi. Lazima uweke hizo NFT ambazo utakuja kukatwa. Okay guys, kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kabla ya yote, kabla sijaendelea. Kwa hiyo kama unataka ku mint, yani unataka ku nini, kwa mfano unataka kutoa pesa kutoka kwenye hii account yako Ethereum main kwenda kwenye labda Optimism. Si tumeona hii Optimism account, nani hizi account ni moja guys. Kwa hiyo utakachofanya utabonyeza Ethereum and then hii huku destination point yako itakuwa ni Optimism Networks. Huku kuna popular networks ambazo saizi zinafanyika pamoja na hizi nyingine. Lakini ukija huku chini unakutana na nini? Na hizi exchange, kuna OKX, kuna Binance, Kraken, Gate.io, Binance US, Stripe. Only for the US. Stripe maana yake ni mtu unatumia hela za kawaida. Kwa hiyo kinachotokea hapa, sisi tunaenda kwenye Optimism. Kama unataka kupeleka hela kwenye Optimism, Zora Network hapa haipo, ndio maana unatumia bridge zao. Umeona amount inaanzia 0.0032 ngapi hiyo? Kwa hiyo utaandika hapa 0.003 au hata 4 au hata 5 yoyote ile. Umeona? Hiyo ndio point yako Optimism, enter your address. Address yako ni ile ile inayotoka kwenye Ethereum ni ile ile, inaingia kwenye Optimism ni ile ile, ni hiyo hapo. Una paste hapo. Sawa? Ukisha paste una select. Ukiselect una swap hapa. Pup, umeona? Una swap. Ukiswap angalia kitakachotokea. Ile amount ambayo utakayopewa utaonyeshwa kwanza kitu hapa, unaambiwa uta receive hii, lakini huku utakuja kuambiwa kwamba ngoja nataka nione. Yes, this one. Umeona?
Umeona unapeleka $7 lakini unapata $4. Kwa unakatwa almost karibia $3. Umeona? Uta connect wallet yako hapo, utafanya transaction. Lakini kwa mfano kama kwa kule ambako hii sasa hii unafanya una connect moja kwa moja hii wallet yetu hapa. Lakini kwa mfano kwa kule kwenye nani, kwenye ambao unatoka Binance inakuwa tofauti kidogo. Kule kuna fees zile ambazo utakazokatwa lazima uziandike. Mfano kwa hiyo hapo hii utakuwa uta connect hapa, mambo yanakamilika muda si mrefu. Kwa mfano source yangu mimi ni ipi? Mimi source yangu labda ni Binance. Binance hii ni exchange. Ni sawa sana nikija hapa chini, umeona? Hii hapa ina Binance US ambayo kama sio exchange, lakini hapa nakuonyesha Binance exchange. Kwa hiyo guys, inabidi mvumilie kidogo. Binance, umeona? Nikishabonyeza Binance, destination yangu mimi ni nataka nipeleke wapi hela? Labda ZK Sync, labda Linea, labda ZK Era, labda Starknet. Sehemu yoyote ile ambayo unaitaka. Mfano nikabonyeza Linea. Maana yake amount yangu nitakayoiweka inatakiwa iwe kati ya 0.002. Kwa hiyo mimi labda naweza nikaweka 0.05 mfano tu. Umeona? Nitakachopokea ni hiki 0.048 thing. Hapa inabidi niweke nani yangu ya nani ambayo ndio hiyo hiyo the same. Nita swap. Angalia tunavyo na hisi guys, mnanielewa. Kuna watu ambao tulikuwa tunafanya ile na nini. Sasa hapa angalia kitakachotokea. Umetuma 93 unakuja kupokea 91. Why? Kwa nini? Kwa sababu network ambayo utakayoichagua itakuwa ni Binance Network. Sawa? Amount utakayoiweka kuna ile nani siioni hapa, lakini ni hii hapa, inatakiwa uweke 0.05 kwa kule. Kwa hiyo kule kwenye Binance ukiwa unatuma, angalia ile nani ya mwisho pale kutakuwa na fee. Kama kuna fee fulani hivi utakuwa, manake wallet ambayo utakayo deposit ni hii. Kwa hiyo utaicopy, utaenda kwenye Binance yako, iza kwenye simu au kwenye nini, utatuma, utaingia mpaka kwenye hiyo guys, kwenye ile simu hiyo video ipo na nitakuja kuonyesheni. And then utaweka hii, lakini huku mwisho unakuta kuna makato. Kwa hiyo yale makato inabidi uyajumlishe kwenye hii 0.05. Labda kama itakuwa makato ya 0.05 free sijui ngapi, inabidi uyajumlishe hapa ili ukikatwa huku iingie hii kama ilivyo. Na hisi tumeelewana guys. Na hisi tumeelewana hapo. Kama kutakuwa na maswali yoyote mtanini, lakini hizo ndo vitu viwili ambavyo tunataka tufanye. Okay, nimeelezea hiyo. Sasa tunakuja kwenye kitu kingine ambacho tunacho hapa. Hii hapa ni handle ambayo ni ya bure kutoka kwenye kwa hawa nani domain Unstoppable Domain pamoja na Polygon. Kwa hiyo tunaweza tukai verify wa Twitter. Mimi hapa na verify my Twitter handle. Nafanya authorization. Hii video itakuwa ya muda mrefu lakini haina shida, kwa ajili ya kuwasaidia watu wote. Email yangu ndio hiyo hapo. Password yangu, okay, I don't know what happened, lakini nimeambiwa hii ni $5 to receive a free domain. Okay, haina shida. Kwa hiyo kwa wale ambao wana nani, naona hii account hii hapa ina nini. Hebu ngoja nichukue hii handle niende kuweka kwenye ile account ambayo ina nani nyingi. Lakini sasa shida yake na hii labda tulikuwa tunafanya mambo ya nani kidogo. Ngoja tuangalie kama itakubali na hii. Hebu ngoja tuone na huku kama itakubali. Hapo tulikuwa tunafanya kidogo, tulikuwa tuna kozi hapa ya nini ndio tulikuwa tunaifanya. Okay. Okay, umeona eh? Umeona eh? Offer expires in 30 minutes. Kwa hiyo guys, tunaona kama hii jinsi ilivyo. Mimi hapa nilivyoiweka kwenye Twitter yangu imeingia moja kwa moja. Kwa sababu gani? Sababu moja kubwa tu ni kwamba hii activity ya kwenye hii Twitter, maana yake activity yake ni kubwa. Kwa hiyo hapa nimeambiwa niweze ni get free domain, kwa nitabonyeza hapo. Okay, nation dot polygon nation. Congratulations, nation polygon is yours forever. But wait, there is more. Get another domain 50% off a limited time offer. Kwa hiyo kama nahitaji domain nyingine hapa naweza nikaipata. Kwa hiyo guys, hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nikiseme. Naweza nikashare kwa masela wengine huko, najua tuna share hiyo handle, nitaishare hapo na watu wengine wote nitaitupia.
Nahisi this is it. Hizi nitakuja kuziweka hapa chini jinsi ya kufanya, na hizo kila kitu chake iko nitakuja kukiweka hapa chini. Kwa hiyo naweza ngoja nichukue hii hapa, nije kupaste, nitakuja kwa peni ili nini. Okay guys, hii video ndio inaishia hapa, naona imekuwa ndefu kidogo.